Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki.
The bad number.
Unasemaje? Nagwa amerudi?
Nagwa amerudi na yupo katika jiji hili hili la Dar.
Huyu huyu ngoma Nagwa.
Sasa mimi namzungumzia nani Kado?
Subiri kwanza. Umemwona kwa macho yako, umeambiwa?
Niambiwe na nani? Nimemwona kwa macho yangu mwenyewe, tena amenitafuta yeye. Labda tu mimi nikwambie, nimekutana naye pale, niambia kwamba wewe simu mimi hujanipa. Sijui unanielewa? Nimekataa kwamba simu wewe hujanipa. Naomba hata kama ukikutana naye, wewe mwambie kama ninavyokuambia mimi, sema mimi simu hujanipa. Mimi yule bwana mimi simtaki tena jamani. Hii ndio fursa ya kumkataa yule kaka, mimi simtaki tena.
Kwa hiyo Kendi, inamaanisha hujamwambia chochote?
Sijamwambia chochote zaidi ya kumwambia kwamba mimi Kado hajanipa simu basi. Kwa sasa hapo baba yangu wewe jiandae kupambana naye. Jiandae kabisa mapema. Mimi nimeshakupangilia na nimekwambia kabisa. Wewe akikuuliza Kendi ulimpa simu, sema mimi sijampa Kendi simu. Hiyo ndo njia pekee ya kumkataa yule bwana. Sina njia nyingine tofauti na hiyo.
Kendi, hapo ushaharibu. Wewe ungemwambia kila kitu, mambo asiwe mengi.
Mimi ningemwambia nini mimi yule? Mimi nimekwambia mimi simtaki. Ah, ndo nimemwambia kwa mfano ingetokea nini sasa?
Mashimshim na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza. Oh.
Eh?
Ushaharibu kila kitu. Yaani hapo ushanitafutia mimi matatizo. Mimi nitaishije kwa amani hapa mtaani? Wewe unamjua jamaa alivyokuwa mtemi yule.
We mwanaume babu, jikaze bwana. Jamaa mtemi ndo nini sasa? Kwanza yule Nagwa azingui kwangu. Yaani akishasikia tu kuhusu Kendi, kila kitu kinatulia. Kwa hiyo kaka kutulia, akikufuata wewe jibu unavyojua wewe. Kikubwa zingatia kwamba Kendi sijampa simu basi.
Ushakuwa mtihani huo. Haya matatizo haya umeyaleta. Unamjua vizuri Nagwa alivyo.
Kado nini bwana, mimi mbona sikuelewi jamani? Vipi sasa?
Kendi, naomba unisikilize. Mimi hapa sikutaki tena. Hii sehemu sio salama tena kwako. Naomba uondoke kwenu. Maana kwa namna yoyote ile huyo mtu wako Nagwa atakuja kutafuta hapa hapa kwangu na mimi sitaki vita naye. Naomba unielewe. Ondoka.
Mimi bwana unanichosha bwana. Mwanaume gani unakuwa muoga muoga hivyo? Mimi nimekuja kwa mpenzi wangu tupumzike. Vipi sasa?
Hapa kwako.
Sasa si kwa mpenzi wangu.
Umeitwa? Umeitwa hapa? Nishakwambia mimi sikutaki, usiwe king'ang'anizi. Naomba uondoke.
Ah, mimi siondoki bwana. Alafu mimi kila siku nakwambia mbona napenda kumuogopa ule mtu jamani. Eti.
Unajua tungekuwa Bukoba tungesema nyinyi ni Filipo pamoja na Filimoni. Lakini pia tungekuwa Italy nyinyi mngekuwa ni Jaki na Rose. Lakini kwa sababu tupo Dar es Salaam, nyinyi ni Chibaba pamoja na Chimama. Kusema cha ukweli siwezi kumaliza maneno, ila mmependezana sana. Yaani mmependezana mpaka sasa hivi mnaendea kufanana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka niwape. Unajua ukiona watu wanapendana na wewe pia wapende. Kuna surprise nataka niwape. Kwa hiyo mkae hapa hapa mnisubiri, naombeni msiondoke. Niko chini ya miguu yenu, msiondoke. Kuna surprise nataka niwape. Simpo wawili. Kwa hiyo sitaki muondoke, nisubirini hapa hapa jamani, nawaombeni.
Umetumwa?
Sasa nitumwe na nani jamani hapa? Ila kuna surprise nataka niwape. Kwa hiyo nisubirini hapa hapa nawaombeni. Sawa? Nakuja, msiondoke. Don't run. Murise, don't run. Msiondoke. Naombeni msiondoke jamani. Mubaki hapa hapa. Sawa? Yajayo yanafurahisha.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekuwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyie mashemshem, mwisho siku tabia na mademu zimnajifanya ndimu, mwaka huu tutapea na zumu.
Saluti kabisa.
Awi na hii na hii nipe kodi.
Serikali ya makachia, serikali ya makachia. Oa, sikisema nini kama mkubwa? Tuliniagiza yale mazingira.
Yeah.
Yale mazingira ujue nimefeli. Sema huyu mtoto nimemkamata anaweza akampata kadi.
Subiri kwanza. Wewe vipi, mbona mapepe sasa? Yaani wewe ndo mchiziboti cha kalamu alafu dakika za mwisho unakuja kujamba vitani. Yaani mimi nikajua unakuja unaletea kodi imenyooka mboi. Eh? Shandu una akili wewe mboi wangu vipi, mbona unajamba jamba mashuzi?
Sema nini kama mkubwa? Mimi mwanao, afu unaniamini? Unaniamini?
Sasa unavunja itikeli. Mtoto Kado huyo hapa anatamba ujue.
Najua.
Alafu 26 yangu 13 yangu imekaa nyuma ujue beki yangu ujue. Unateki hizi unachukulia poa, unachukulia ngangandi. Nipe kodi ukinega nani mbona akaja hapa?
Huyu mtoto mumeona, huyu ndo anaweza akampata Kado popote alipo. Mimi nimemtafuta sijamuona.
Sikiliza blaza Yakuza. Ningependa kukutumia jina la Yakuza kutokana na tatuu zako zilizopo kwenye mwili. Lakini pia nimetumia jina hilo kwa sababu ya kukusifia. Lengo la mimi kuja hapa ni lengo moja tu. Umbea ni sunna kama zilivyo sunna nyingine.
Embo tulia wewe, mbona ongea sana wewe, onyosha maelezo.
Sawa, nayanyosha maelezo yake.
Sasa
Huyu bwana mimi alinifuata akanipa kazi ya kumtafuta bwana Kado. Kusema cha kweli bwana Kado nimemtafuta sana, lakini kuna kitu kimoja kimenisikitisha sana kwa sababu Kado sehemu niliyomkuta ni sehemu hatarishi kwenye maisha yake.
semaje? Maelekezo Kado yuko wapi?
Kado nimemkuta nyumbani kwao tena akiwa na Kendi.
Umesemaje? Sikiliza. Tunaenda. Niangalie mimi hapo mboi. Tunaenda.
Tunaenda.
Tili tala.
Alafu sasa solo wako hiyo hamna, afu imepatikana. Utatekwa. Tatua mbele.
Chekecha.
Chekecha.
Chekecha hivi.
Chapwa.
Jicheke.
Hivi chapu. Huyu vipi huyu?
The bad number. Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekuwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyi.
Poa, sio poa. Nielekeze malume.
Hapa. Kipindi mimi nakuja kuwaita nyinyi kule nimewakuta wako hapa wamesimama wawili. Mimi siwezi kuwadanganya jamani, mimi niko period. Eti period, niko serious. Nimewakuta wawili kabisa wamesimama hapa.
Kwa mdogo wetu unatuchukulia sisi kama vile yani wacheza mdako, hatuna kazi za kufanya, hatuna shughuli za kufanya, umetutoa pale maskani machiziboti, tumetoka na gazabu zetu. Alafu unatuongelea kama vile uko na mashoga zako mnakaa mnachezea na nywele. Tunakuuliza mboi.
Kwa mtoto umechukulia poa uongo. Umechukulia mambo, umechukulia hizi.
Oya, kwani ubalia anaitwa nani?
Baba mimi naitwa Chandimu Ugwadu baba.
Nimekuuliza yeye au shobo?
Shobo.
Unashobokea. Sasa wewe kama Chandimu ukutana na watu cha udafu. Akili zao hizi?
Pili mbili.
Akili ngapi?
Mbili.
Tuambie Kado yuko wapi? Sema Kado yuko wapi? Sema. Sema Kado yuko wapi? Sema.
Basi baba.
Wewe ushaambiwa sema.
Kado!
Wewe na atoke huyo.
Kado! Kado! Afadhali baba yangu. Samahani nikuulize kitu kimoja. Hivi Kado hujamuona hapa?
Kado? Kado mbona hayupo?
Wewe bwana Kado alikuwepo hapa na Kendi wamesimama hapa.
Hapana kakaangu, Kado hayupo. Huu ni mwezi wa tatu Kado kahama. Hayupo.
Alikuwepo.
Hayupo. Yaani Kado kashahama. Huu mwezi wa tatu.
Saluti sisteri. Oh, shehe kufurahishwa. Shehe kufurahishwa.
Hapa nilipo baba sina mtoto hata huyu. Kwa hiyo piga kote kuna sehemu iache.
Balia. Poa, ishi nayo mtoto mwenzie.
Asita.
Saluti.
Asita.
Awe.
Awe.
Awe. Cheche mshamba.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Wewe unachukuliaje? Unachukulia poa? Mbona unachukulia poa kama hivyo? Wewe unaishi naye kibampani. Mbona unachukulia poa kama hivyo?
Baba.
Unatutoa maskani unatuleta huko, afu mtu hayupo. Unachukuliaje? Balia, unachukuliaje?
Kweli baba. Kweli baba.
Unachukuliaje?
Kweli baba. Hivyo kweli baba vibuti hivyo.
Unachukulia vipi? Eh? Kaa chini, kaa chini.
Nakaa baba.
Ah, tutembee. Tembea mbele.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke mdogo mdogo tunaondoka.
Baba mdogo kama Diamond.
Huku tunaimba, imba, imba.
Mdogo mdogo kama Diamond.
Mdogo mdogo, mdogo mdogo tunaondoka.
Mdogo mdogo kama Diamond. Tunaondoka baba.
Mdogo mdogo, mdogo mdogo kabisa.
Tunaondoka. Tunaondoka baba.
We, wewe unaenda wapi?
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyie.